Anakutana na kina mama wanaomlilia sana. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Yenu ninyi na pia watoto wenu. Ee Yesu, utujalie kuona uchungu wa kweli sababu ya dhambi zetu zilizotutonesha damu. Utuhurumie sisi na wafuasi wote. Leo maombi yetu yaelekea kwa wamama wote wa dunia ambao wanalilia wote na wapendwa wao.
Chini ya msalaba katika dhambi za ulegevu, nijue kutubu hima, nijue kutubu hima.
Malaika.
E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu. Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Askari walisukuma Yesu aende mbele, naye alianguka mara ya tatu. Lakini aliendelea njia ya mateso ili ayatimize mapenzi ya Mungu Baba. Ee Yesu, utulinde ili tusimame daima na imara tunapofutwa na shetani au na tabia mbaya. Utupe neema ya kukufuata mpaka kufa. Amina.
Wakiwemo polisi. Tunajua kazi yao ngumu na kazi yao ya kujitolea. Tunaomba Mungu apate kuwabariki na pia hao Mungu wetu apate kuwapa ushupavu wa kazi, wapate kufanya kazi yao vema. Pia kwa njia ya kipekee tunajiombea sisi wenyewe ambao mara nyingi tunaanguka kwa ajili ya dhambi. Mungu apate kutusamehe makosa yetu na dhambi zetu, kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Tuombe Mungu apate kubadilisha roho zetu, aondoe roho za uadui na kututia roho ya undugu, aondoe roho za kulipiza kisasi na atutie roho wa msamaha, aondoe roho ya chuki kati yetu na kututia roho wa upendo. Tuombe Mungu atuzidishie imani ya kweli ili haki na amani zidumu katika jimbo letu la Marsabit, na tuweze kusaidiana na kuhudumiana kama wana wa Mungu. Tuombe pia Mungu apate kuwarehemu viongozi wetu waliotutangulia wakati wa mikasa mbalimbali za kutafuta amani. Toka huko watusaidie kuijenga amani, amani ambayo tunaitarajia hapa kwetu Marsabit.
Tukipenda wenzetu, kati yetu Mungu yupo. Tukipenda wenzetu,
10. Yesu anavuliwa nguo. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa
Dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Mchana Yesu, askari na umati wa watu waliomfuata walifika kilele cha mlima Golgotha. Askari walimkamata Yesu na kumvua nguo mbele ya watu wote, wazee, wanawake na hata watoto. Yesu aliachwa amesimama uchi mbele ya umati mkubwa wa watu. Watu wengi walimchekelea na wengine wakamtukana.
Kituo cha 11, Yesu anasulubiwa. E Bwana Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Askari walimkamata wakapigilia misumari mikono na miguu, wakausimamisha msalaba. E Mkombozi wetu, ulivumilia hayo yote kwa ajili yetu. Utupe moyo safi, tuvumilie masumbuo ya kila siku kwa ajili yako. Amina. Yesu anaendelea kusulubiwa hata leo, hasa katika mateso na dhuluma zinazowakabili wanawake na wasichana. Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tunakuabudu na tunakuheshimu.
Umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Tutaendelea kubaki kupiga magoti.
Mwisho akalia kwa sauti kuu, yametimia, yametimia. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Akainama kichwa, akazimia roho. Ee Yesu, uliyekufa kusudi watu wote asipotee hata mmoja. Kwa ajili ya kufa kwako tunaomba sana uwahurumie watu wa nchi zote, wote wakujue, wakupende, waiamini Injili yako, waokoke milele. Amina.
Katika kituo hiki tuwakumbuke ndugu na dada zetu waliozimia kwa njia ya kipekee. Tunamkumbuka ndugu yake Baba Askofu ambaye alituacha jana jioni, anaitwa Samuel. Jinsi Yesu naye aliyepitia katika kifo, wengi wanaozimia roho zao. Tuombe kwa Mungu kwa ajili ya wote walioaga na waliopoteza maisha yao katika jimbo hili letu. Askofu Ravasi, Askofu Kavalera, Mapadre wetu ambao wamefanya kazi humu kwenye jimbo, Mungu wetu awapokee katika maisha ya uzima wa milele. Tujiombee sisi wenyewe ili leo hii tushiriki katika kifo cha Kristo na kitufanye upya katika wakati huu na katika kumbukumbu la misa ambazo tunazifanya kila siku. Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, tunakuomba usikie. Tuombe kuvumilia katika mahangaiko ya aina mbalimbali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
tukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kini, tuopoe maovuni.
Utupe leo mkate wetu, tusamehe makosa yetu
Salamu Maria,
neema.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomuua Yesu walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Injili yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Yaenda mbele, Injili yaenda mbele, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele. Walipomtema mate walidhani wameshinda, kumbe badala yake Injili yaenda mbele.
Kituo cha 13. Yesu anashushwa msalabani. E Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Kwa sababu umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Wafuasi wawili walimwondoa Yesu msalabani na kumweka mikononi mwa mamaye.
Kwa huruma na uchungu mkuu, Bikira Maria aliponea maiti yake iliyotobolewa na jeraha nyingi sana. Ee Maria, utuombee, utupokee mwanao katika komunyo takatifu siku zote kwa moyo safi na kwa mapendo makuu. Amina.
Masaa matatu ya uchungu na huzuni yameisha. Askari wanatundikia mikono na miguu ya Yesu msalabani. Mwili wa Yesu uliumizwa vibaya sana, kisha wakautupa, kwa kuwa walichokitaka wamelitimiza. Watu waliondoka kutoka mahali pale, ila tu Yosefu na wanawake watakatifu waliobaki. Wao hawakuvunjika moyo wala kukosa matumaini. Wametaabika wakati wa njia ya msalaba. Mamaye Maria alijua anashika mwili usio na uhai, lakini aliamini kwamba mwili huo utaleta maisha mapya ulimwenguni. Mwili usiokuwa na uhai utaleta mapendo na matumaini katika ulimwengu mpya. Kwa ajili ya wale waliopoteza wapenzi wao kwa ajili ya ajali au mauaji, wale wasiodhamini maisha. Tujiombee sisi wenyewe ili tuwe macho na tujue wajibu na mwito wetu kwa wengine.
Yesu alikufa msalabani. Tuombe Mungu ili tunapokufa tuungane na Kristo.